Watatu, hivyo mpaka tunamaliza wote. Amina, amina. Kwa hiyo kila mmoja itamkie hiyo sadaka yako. Kwenye fungu la 10 simama. Kwenye sehemu ya 10 simama pale ulipo. Kwenye sehemu ya 10 njoo tusimame mbele hapa. Kikapu chenye kitambaa cheupe. Bwana Yesu, nimekuja mbele zako siku hii ya leo katika jina lako takatifu na kwa damu yako ya thamani, na kwa damu yako ya thamani, mbele ya madhabahu yako takatifu, madhabahu yenye nguvu na uweza utokao kwako na mamlaka itokayo kwako, nimetambua wapo wanaoutafuta uhai wangu, uhai wangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaomba leo mbele ya madhabahu yako takatifu, nimekuja kukata shauri, nimekuja kukata shauri, kusimama kinyume na mauti inayonifuatilia, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye huduma, iwe ni kwenye biashara, kwenye eneo lolote, kwenye uhai wangu, yani uzima wangu, yani afya yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho ya namna yoyote, roho ya jinsi yoyote iliyoelekezwa, wakanitegea mtego, wakanifanya mawindo, leo nimetambua, leo nimeifahamu kweli, katika jina la Yesu. Nimekuja na sadaka yangu madhabahuni kwako, madhabahuni kwako, kusimama kinyume na mtego wa namna yoyote, na mtego wa aina yoyote ambao wamenitegea, ambao wamenitegea mahala popote, sehemu yoyote, eneo lolote, katika jina la Yesu na kwa jinsi yoyote. Leo kwa mkono wa Bwana ulio hodari unaachia kipato changu, unaachia uchumi wangu, unaachia mikono yangu, unaachia hatua zangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baya la namna yoyote lililoingia kwenye uchumi, iwe ni roho ya madeni, iwe ni roho ya madeni, roho ya hasara, roho ya utapanyaji, roho ya uharibifu, ninakuagiza leo kwa moto wa damu ya Yesu, kwa moto wa damu ya Yesu, ninaamuru sasa hivi, wewe roho ya chuma ulete, wewe roho ya chuma ulete, na kuagiza kwa moto, na kuagiza kwa moto sasa hivi, achia kila kitu, achia uchumi wangu, ukateketeze na kuharibu kila mtego walionitegea mahala popote, sehemu yoyote, eneo lolote, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, natupa moto, Kwenye roho za hasara, roho za utapanyaji, roho ya chuma ulete katika jina la Yesu. Roho ya umaskini, roho ya umaskini iliyovuviwa kwenye maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mashetani wote, majini wote, na roho ya namna yoyote, roho ya namna yoyote iliyoshikilia mikono hii, iliyofunga kipato changu, iliyofunga kipato changu kwa namna yoyote na kwa jinsi yoyote, na kuagiza, ewe roho, ewe roho uliyenishikilia kwa namna yoyote, kwa jinsi yoyote, achia mikono yangu, achia mikono yangu, achia uchumi wangu kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mashetani wote, majini wote, na kila roho na kila nafsi inayonifuatilia kwa namna yoyote na kwa jinsi yoyote, na kwa jinsi yoyote, na kuagiza sasa hivi, na kuagiza sasa hivi, mimi si maskini, na ukataa umaskini na roho ya kupungukiwa, roho ya kupungukiwa. Imeandikwa, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ninakataa kupungukiwa, kupungukiwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sitapungukiwa fedha, sitapungukiwa chakula, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ngome ya namna yoyote, ngome ya namna yoyote iliyojengwa mahala popote ili kushikilia kipato changu, ili kushikilia kazi ya mikono yangu, ili kushikilia huduma yangu, ili kunishika kwa namna yoyote, katika jina la Yesu. Roho iliyoleta mauti, roho iliyoleta mabaya, ninaiagiza leo, ninaiagiza leo, sasa hivi, sasa hivi, kwa damu ya Yesu, ng'oka na uniachie, na uniachie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nasimama kinyume, nasimama kinyume na roho hizo zote, nasimama kinyume na roho ya utumwa, na roho ya mateso, roho ya mabaya ya namna yoyote, iwe ni majini, iwe ni mashetani, iwe ni marohani, iwe ni mapepo, iwe ni mizimu, roho za asili, roho za asili zinazonifuatilia, zinazonitesa kwa namna yoyote na kwa jinsi yoyote.